Naam, mtazamaji wa Supa TV, naweza nikasema good morning, afu wanafunzi wanaitikia teacher kaingia darasani. Hapa tupo airport. Tupo wapi hapa?
Tuko International Airport. Mwalimu Hamasa asema atafika wapi?
Tupo airport. Mwalimu tupo hapa airport, mwalimu amekuja na hapa tuko na basi la kuwapokea mabingwa, kwa maana kikosi kikifika wanaingia kwenye huu mchuma. Unauona huu wote ni mrefu, lakini wachezaji wataingia na kombe lao, kombe ambalo ni bora zaidi, na mwalimu hapa ataenda kuzungumza mengi kusikia kupitia Supa TV. Mimi nasogea pembeni. Mwalimu, good morning.
Morning, how are you?
Are you fine?
Are you okay?
Are you okay?
Okay, most welcome my friend.
Tunaanza na Hamasa. Kuna hesabu pale zinapigwa na magoli 17 huku 17. Hii inakuwaje mwalimu kiufundi kama mwanafunzi napaswa kuuliza hii?
Kwanza 17 17 mpira ligi kuu Tanzania bara tumeheshimisha. Msimu uliopita Fiston Kalala kwa na goli 16, msimu huu ameongeza moja na 17. George Mpole msimu uliopita kwa goli 17. Bahati mbaya au ndo bahati nzuri ndio hiyo inakuaga kila siku mijadala. Huyu Fiston Kalala wanamfananisha na kila siku na forward mpya. Alianza Fili Chali, akaja Baleke Chali, kaja Saido naye Chali. Sasa kuna mjadala ambao unaendelea kwa sasa, wanasema ana goli 17, Saido 17, nani atakuwa mfungaji bora? Tumesema bahati nzuri kanuni za TFF na bodi ya ligi ziko clear, kanuni za FIFA ziko clear. Wanasema ukiwa na magoli mengi ya penalty, kama mwenzako hana magoli mengi ya penalty, yule ambaye mwenye magoli machache ya penalty anapewa credit ya kuwa mfungaji bora. Ndio maana jana utamuona Fiston Kalala anakuambia sina goli la penalty. Yaani kwa mujibu wa sheria na kanuni hatuna mjadala mwingine tena wa kwenda kuumizana kuanza kusumbuana vichwa, si nani mfungaji bora. Hapana, mfungaji bora ashapatikana. Kipa bora nikwambia, tulikufanya interview nikwambia kipa bora hamna mjadala. Djigui Diarra amekuwa kipa bora msimu huu, si ndio? Kwa mujibu wa saves, pamoja na kwa mujibu na clean sheet ambazo anazo, si ndivyo? Tukasema msimu uliopita beki bora alizulumiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kama nakumbuka nikwambia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na kadi moja ya njano mpaka msimu wa Aisha ligi kuu Tanzania bara, lakini alicheza mechi nyingi, timu yake ilikuwa na bingwa ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii pamoja na FA, lakini wakamnyima akampa Inonga kubalance mzani, ambao Inonga timu yake ilikuwa haina kombe chochote, na vile bahati mbaya au bahati nzuri Inonga alikuwa na kadi za njano karibia 4 na nyekundu moja alipata katika mechi ya Coast kama mnakumbuka. Wakabalance wakampa Inonga. Sasa msimu huu ambaye beki bora ambaye anastahili kwa msimu huu ni Dickson Job. Kwa mfano amesaidia timu yake kuchukua ngao ya jamii, ligi kuu Tanzania bara, kapeleka timu yake katika mashindano makubwa ya CAF na akacheza dakika nyingi sana kuliko beki yoyote ligi kuu Tanzania bara, na akatoa mchango mkubwa zaidi kuliko beki yoyote ambaye anastahili msimu huu beki bora ni Dickson Job. Ukija katika kiungo bora kwa sasa, yani ukiacha mapenzi, kiungo bora kwa sasa ni Bruno Fernandes, kasaidia timu yake ya Singida kuitoa pale ilipo mpaka ifika pale, mpaka mashindano ya kimataifa. Akafanya kazi kubwa zaidi Bruno Fernandes kuliko viungo wengine. Lakini kwa namba Aziz Ki kamzidi Bruno Fernandes, lakini tuangalia mchango ambao amefanya. Bruno amepiga sana msimu huu. Na ukiambia bwana steka bora msimu huu, haina mjadala. Ni Fiston Kalala ndio steka bora mwenye magoli mengi na kadhalika. Lakini ukisema mchezaji chipukizi msimu huu, kila Mtanzania anafahamu ni Sawadogo ndo mchezaji chipukizi msimu huu, kapiga mwingi sana akiwa nje na akiwa ndani ya michezo. Sasa hiyo kwa mujibu wa Ligi Kuu Tanzania bara ambao na kocha bora msimu huu ni Nabi kwa mujibu wa vigezo vikubwa ambavyo alifanya. Sasa mjadala wa mfungaji bora huo mjadala tushamaliza. Nishamaliza hata jana kuna Instagram yangu nilimwambia, nikaweka zile ya Boimanda, nikaweka na zile kanuni. Huo mjadala ushakufa. Sasa mjadala ambao upo kwa sasa ni timu gani yenye mafanikio katika nchi za jangwa Sahara? Ni baki peke yake sasa hivi ni Yanga. Hii Yanga amechukua kombe la 81 katika maisha yake, ili la 81. Kwa timu ambayo inafuatia timu ambayo inafuatia ni ya Afrika Mashariki inafuatia ni Simba mwenye makombe 55. Umeelewa? Alafu inafuata hizo timu zingine. Hayo maana yake ndio mafanikio. Sasa hii nimesema ile jasho na damu, kivumbi na jasho, kujitolea sadaka kama Matomaso, haya ndio mavuno ya majasho ambayo faje yametokea katika msimu huu. Kwa hiyo leo tuna enjoy au tunafurahia machangamoto au mambo makubwa ambayo tumepambana msimu huu. Haya ndio matunda ambayo unafanya. Unafanya jambo lote zuri, ni lazima ujipongeze. Ndio kama Afrika jinsi anavyopongeza. Wameleta gari kubwa kutoka Uingereza kuleta katika hiza Tanzania na kufanya parade ambao msimu uliopita ilikuwa ni bora, lakini msimu huu inatakiwa iwe bora zaidi kuliko msimu uliopita. Haya ndio matunda ya kujipongeza kwa kufanya kazi kubwa zaidi. Sasa haya unajua sababu gani? Haya yote hauwezi ukasifia Yanga, usifia wachezaji, ukasifia nini? Haya yote ni kazi kubwa ambao wamefanya viongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said kwa kupambana kwa marais na kutengeneza hii status. Hii ni kazi kubwa sana amefanya makamu wa rais mjanja Arafat ndio amefanya kazi kubwa namna hii. Hii ni kazi kubwa ambayo amefanya sio Mtinde. Kwa maana yake hao ndio wamefanya, wamechora draft ule mpango kazi, baadaye matunda yake ndo haya. Kwa unapokuwa viongozi wajanja, viongozi wazuri, viongozi wasomi, unapata mahaya kama haya. Na mpande wa pili mmeona kama mnakumbuka wenyewe waliweka malengo yao msimu huu, wamesema wachukue ngao ya jamii, ligi kuu, sio Azam Federation, sio klabu bingwa nusu finali. Wamekufa kifo cha mende. Lakini kwa sababu gani? Kipindi cha uchaguzi nawaambia chagueni viongozi, wao wakaamua kuchagua wezi. Hao wezi ndio wao baadaye kuna mkutano mkuu wakaanza kusema ndio wameuza magari, wameuza nini, wameuza nini. Kwa hao maana yake ni matokeo. Unapofanya jambo baya unaadhibiwa, unapofanya jambo zuri unapewa shukrani au appreciation. Ndio kama hii kazi kubwa aliyofanya Yanga msimu huu.
Bana mwalimu, leo tunaenda ubingwa, tunaanza kufanya paredi. Hebu mwambie kwanza hili paredi linapita wapi na wapi? Yaani watu waheshimu, waone sasa kweli hichi Yanga anachokifanya ndio maana halisi ya timu ambayo imepambana sasa kiume kweli kweli.
Hii parade tunaanzia hapa International Airport. Toka hapa tutapita Vingunguti, tutapita VETA. Toka VETA Tazara. Fika Tazara tunaenda moja kwa moja mpaka pale Nanum, kona Kariakoo. Kariakoo itafika Msimbazi. Pale Msimbazi ili gari na ili kombe itakaa masaa 10. Ili watu wajifunze kombe kubwa, sababu kombe ni jipya, watu waje kuliona. Wajifunze ili kombe, wapige picha, walione, waone thamani yake. Pale itakaa masaa 10. Baada ya pale ataenda Jangwani. Baada ya Jangwani pale kuwekwa katika makombe mengine na wenzake waanze kugusana. Kombe la 81 ni hili hapa, la mwenzake la msimu uliopita ili hapa. Si umeelewa? Kwa watafanya hiyo parade ambayo ya kihistoria. Na kuhakikishia pale Msimbazi tutakaa masaa 10. Hatutaki mtu yoyote ambaye ataenda kutetea fujo. Lakini hata kama ikiwa watatu wakileta fujo, sisi tuko milioni 1 tutawakanda. Si unanielewa? Yaani pale masaa 10 tutakaa, hata kama akiwa 10 au 20, sisi tuko milioni 1, wakileta fujo tutawakanda ili wajifunze. Yaani tutakanda uwanjani na tutawakanda nje. Lakini kupitia Supa TV nitakuwa mimi mchoyo wa fadhila. Kuna watu wamefanya kazi kubwa sana ambaye mpaka mwalimu kwa sehemu mbalimbali na nini kadhalika. Hii kupitia TV kubwa ni lazima niwape shukrani kwa kazi kubwa ambayo waliofanya. Rafiki yangu Pochinene kutoka Mbezi, mwenye vifusi, mwenye kokoto na simenti, ambaye amenisaidia msimu uliopita, amefanya kazi kubwa sana. Asilimia tiketi 70 za uwanjani alikuwa ananilipia yeye. Kwa huyu amefanya kazi kubwa sana zaidi. Lakini rafiki yangu DJ Kuda kutoka Marekani amefanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu changamoto zile za watu kuingia tiketi uwanjani ambao za bure, alikuwa anatoa dola zake 300, dola zake 500, alikuwa ana support kazi kubwa sana ambayo tulikuwa tunasaidia watu kuingia viwanjani. Brother Lesson Kiwelu kutoka Dallas Marekani alifanya kazi kubwa sana nje ya uwanja. Brother wangu anaitwa Saidi kutoka Australia alifanya kazi kubwa sana zaidi nyuma pazia. Ukiona mwalimu anasafiri apanda ndege sio anaenda wapi, alikuwa anatoa pesa zake, alikuwa ana support. Rafiki yangu Amlan kutoka sasa hivi yuko Kenya kutoka Marekani, naye amefanya kazi kubwa zaidi. Zaidi Mbelwa kutoka Marekani, rafiki yangu Asmani kutoka Marekani, rafiki yangu Pastor Kulwa kutoka Bugando Mwanza amefanya kazi kubwa zaidi msimu huu kuchangia mashabiki wa Yanga ambao walikuwa na support kuingia uwanjani. Rafiki yangu Mani Popat tajiri kutoka Mwanza Milima amefanya kazi kubwa zaidi sana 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 sana. Rafiki yangu huyu ni mshabiki wa Simba lakini amefanya kazi kubwa zaidi. Anaitwa Francis kutoka Canada. Alikuwa ni support. Mwalimu anasema chagua usafiri gani unataka kwenda. Yeye ananilipia tu, ananipa dola zake 200 300, nilikuwa nasafiri. Kwa hawa umefanya kazi kubwa zaidi nyuma ya pazia ambao unaona toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa kwa kazi kubwa zaidi ambayo wamefanya katika msimu huu. Wao katika sehemu kubwa umechangia au umechagiza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kipekee Mungu abariki familia, abariki pale walipotoa, Mungu ataongezea kwa kazi kubwa waliofanya zaidi.
Haya bana, huyu ni mwalimu umemsikia tukipiga naye story mbili tatu, na hapa tupo International Airport moja kwa moja kuwasubiria kikosi cha Zahabu ambacho tutaanza nacho safari. Super TV tumekusogezea anga yao.